Mmoja tu ambao nimekutana nao hapa katika studio za High Table Sound ni Amini, mmoja wa wasanii ambao ni bora sana katika kuimba. Ukitaja wasanii ambao ni wazuri katika kuimba, basi mimi sina wasiwasi ni Amini. Basi inakuwaje?
Fresh kabisa.
Sio vizuri lakini.
Alhamdulillah.
Ushikaji wako na Barnaba una maana gani hasa? Nimekuta pia mko pamoja leo hapa.
Hey, ni ndugu, sisi washikaji, sisi ni ndugu. Nikizungumzia ni ndugu kwa sababu Barnaba ndo alinipokea 2005 naingia THT. Yeye ndo alinipokea na ndo alinielekeza hiki kiko hivi, kiko hivi, hiki kizuri, hiki kibaya. Na Barnaba ndo alinielekeza hata kupiga gita na kuweza kuandika wimbo kwa kupitia na huku napiga gita. Kwa hiyo sio rafiki, ni ndugu, na ndio maana umeona tuko pamoja mpaka leo. Yeah.
Ameachia project yake ya Salama. Ni moja ya project kubwa sana, amemshirikisha Diamond. Pengine kuna namna ambavyo alikuwa anakugusia wewe kwamba kuna hichi ambacho zamani kukiachana, namna ambavyo uliona project ambayo imetoka iko ni ya namna gani hasa?
Uzuri kwamba sisi tumelelewa katika mazingira ya baba mmoja mama mmoja. Tunazungumzia kwamba bosi wetu Ruge ambaye ametangulia mbele za haki alikuwa anasimama kama baba, alikuwa anasimama kama mama kutuweka pamoja. Kwa hiyo chochote anachokifanya Barnaba lazima anishirikishe. Kwa hiyo ashanishirikisha sana na kuniambia kuna wimbo nimefanya na Sibu uko hivi na hivi na hivi na hivi, na alinisikilizisha. Hata video pia kanionyesha, ni video ni ya hatari sana. Kwa hiyo tunashauriana pia sometimes kwa kuna kazi bana, ndugu yangu, kuna hii tunafanyaje, kwa nini hapo usifanye hivi, hapo pita hivi. Kwa hiyo tunaishi hivyo, yeah.
Nimekutafuta ili kwa sababu tuzungumze hichi kitu. Mwijaku anamblame sana Barnaba kutokana na namna vile ambavyo anamappreciate sana Diamond. Inaonekana kama Ruge ambaye nyinyi ndo amewatoa THT, inaonekana kama ni mtu ambaye I'm sure ile kwamba huyu mtu alitufanyia kitu fulani. Kuna nini kwani katika hili?
Kwanza umeingia studio, umeona kwenye kuta za studio kuna picha ya Bosi Ruge, kuna picha ya Barnabas. Kwa hiyo bado Barnaba ana respect mchango wa Bosi Ruge kwa kumtoa chini na kumpeleka juu. Kwa hiyo sijui anataka amrespect katika namna gani au kwa njia gani. Kwa hiyo kama angekuwa moyo wa mtu unafunguliwa na kuona, basi tungeona mengi namna Barnaba anavyomrespect Bosi Ruge, kwa sababu aishi kumzungumzia, aishi kumtaja kila leo, hata kama hamtaji katika vyombo vya habari, lakini kwenye maombi yake pia anamuweka. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mtu kama Mwijaku ameongea kwa maono yake yeye ambayo yeye ameweza kuyaona. Kwa hiyo mdomo haukatazwi kuongea na uwezi kumfunga mtu mdomo asiweze kuongea. Kwa hiyo amegewa kinywa apate kuongea. Kwa hiyo yeye ni talanta yake ile ya kuongea na kuzungumza kitu katika media tofauti tofauti, kuweza kupublish kitu fulani kionekane kama sio. Kwa hiyo ni nafasi yake yeye Mwijaku kuongea, lakini Barnaba ana upendo, ana love na anakumbuka alipotoka na anathamini alichogewa, anathamini alipokulia pia. Yeah.
Nimekuuliza hichi kitu, alikuwa ni mtu wa namna gani hasa wakati anafanya kazi THT Mwijaku? Kwa sababu ulikuwa naye pia.
Mwijaku pale alikuwa anafanya vitu vingi. Cha kwanza kabisa alikuwa anafanya nini series ya 69. Na kingine kuna baadhi ya kazi alikuwa anagewa na bosi kuweza kuzisimamia, na kuna muda pia aligewa kazi ya kutusimamia sisi kama meneja, lakini meneja alikuwa eleweki.
Kama meneja au? Meneja miausho.
Meneja miayusho, meneja alikuwa eleweki. Mwijaku kagewa kazi ya kutusimamia, lakini hakuweza kutufikisha popote.
Yeah, for sure.
Umeona eh? Kwa alikuwa mjanja mjanja yani. Umeona? Kwa hata kwenye baadhi ya sehemu anaweza kanaongeaga akasema mimi Amini Barnaba nishasimamia wale. Umetusimamia kwa kutuangalia, sio kwa vitendo. Kwa mjanja mjanja, lakini ni mtu mmoja ambaye yuko smart sana na ana akili nyingi, yuko vizuri, anashauri vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi hata vitu sisi sometimes tukikwama tunampigia simu, bwana kuna hiki na hiki tunafanyaje? Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kuna vitu vingine mwache aongee, ndio sehemu yake ya kupatia ugali. Yeah.
Wewe ni ume experience ya maisha ya kuwa chini ya management kwa maana THT ni kama label hivi, si ndio? Na umetoka na uka freedom. Kwa nini wasanii wengi waga wakifika level fulani hivi wanatamani kutoka katika label?
Sisi hatukutoka kwenye lebo. Yaani kutoka kwa maana ya kutaka wenyewe kutoka. Hapana. Unajua THT ni chuo cha music. Kwa hiyo unaanza darasa la kwanza, la pili mpaka
Kuna graduate.
la saba huko form 4 na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilifika sehemu bosi Ruge mwenyewe, Mwenyezi Mungu amrehemu, alisema sasa nyinyi mshakuwa, inabidi mwapishe wadogo zenu ili na wao wapate hiki ambacho mimi nilishawahi kukiota, umeelewa? Lakini nanyi mtakuwa ni miongoni mwa watu ambao kuweza kuwafundisha vile ambavyo mmeweza kufundishwa hapa na kuvipitia pia katika swala zima la music na chuo cha Music THT. Ya, iko hivyo. Kwa hiyo sisi tuliambiwa tu, lakini tutaendelea kuwepo pale pale. Ya.
Wasanii wengi kwa nini wana maisha kwenye lebo wanawashinda hasa wa sasa hivi?
Kwanza mimi nafikiri ni mikataba. Unajua anapotaka kutoka msanii hajawahi kusikika au alishasikika kidogo lakini nguvu yake ilikuwa ndogo. Kwa hiyo anapopata mtu kwenda kummiliki kufanya naye kazi, ule mkataba kwa muda ule atauona ni rahisi, anaweza kufanya kwa sababu kuna kitu anakitaka, anataka awe famous. Umeelewa sijui? Anataka aje asaidie familia yake na yeye mwenyewe ajisaidie kuamuke katika maisha fulani. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda vipengele vinaendelea kumbana, kwa anaona bwana mbona kama shimo la moto tena hili. Ndio hapo zinaanza figisu figisu, kumepitia huko kumetokea huko bwana, mimi nataka ni resign mkataba nisiwepo tena. Ndio hivyo, ndo akuta mtu anadaiwa bilioni 2, bilioni 1, milioni 600, mia ngapi, lakini ni kutokana na mwanzo unapoingia unapokutana ule mkataba. Kwa hiyo unaweza ukasema tu mimi mkataba huu wa miaka 10 siwezi. Umeelewa? Mimi naweza mkataba miaka 2 na kipengele hiki na kipengele hiki pia mimi sikiwezi. Kwa nini kipengele hiki sibadilike kiwe hivi na hivi na hivi na hivi? Kwa kama mtu ana nia kukusaidia atakusaidia. Yeah.
Okay, sasa tuko 2025 sasa hivi, mwaka wa uchaguzi pia. Mipango iko vipi hasa? Kuna namna watu wanatamani labda uingie kwenye politics ama kwenye muziki pia, project gani ambazo mashabiki zako umeandalia pia?
Kwa kawaida mimi sio mzungumzaji sana, ila nipo kimya lakini nipo ndani ya music. Mimi nina bendi inaitwa Amini Band. Nafanya katika sehemu tofauti tofauti, lakini sio ile bendi kwamba leo tuko hapa. Mikoa tofauti tofauti na sehemu tofauti hapa Dar. Na mipango yangu katika music nikizungumzia kutoa nyimbo single iko vizuri, na ndio maana unaona nipo studio hapa.
Yeah, for sure.
Kuna mashine zimepikwa za moto.
Za moto.
Wewe unatujua kazi zetu.
Yeah, naelewa.
Kwa hiyo wajipange tu, wenye viti vyao. Sasa tunarudi tunakuja kuchukua nafasi yetu.
Mnavipangusa tu.
Tunavipangusa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu atupe uzima, atupe afya njema.
Mnakalia.
Inshallah kwa uwezo wake Allah, basi wanaopenda mziki mzuri watafurahi.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Neno kubwa kwa mashabiki, wasapoti mziki wa Tanzania, wasapoti kitu kizuri ili mziki wetu uzidi kukua. Na muziki sasa hivi umekuwa ni biashara, kila katika nyumba 10 kuna wasanii 10. Kwa hiyo watu wanajiajiri, watu wanajikwamua kutoka kwenye wizi, kutoka kwenye kuvuta bangi, kuvuta madawa. Kwa hiyo tukizidi kusapoti muziki mzuri, kwa hiyo tutaweka watu au vijana tutaweka katika nafasi nzuri kuweza kusaidia familia zao, kwa sababu muziki ni biashara sasa. Yeah.
Ni dhambi gani ambayo wewe ukipoteza maisha leo, Mungu akikuuliza hapa kwamba hii huwezi ukaikwepa, itakupeleka hata motoni, ni dhambi gani katika zile amri 10 za Mungu?
Kibaya zaidi mimi sinaga kumbukumbu. Kwa hilo sina kumbukumbu.
Wakulikwepa swali langu. Ni dhambi gani ambayo wewe kwako wewe una katika amri 10 za Mungu zile ambayo wewe yani hii hata ikitokea leo Mungu amekuita hujawahi kuifanya kabisa,
Nakwambiaje, mimi sina kumbukumbu.
ambayo hujawahi kuifanya?
Sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu.
Bana, nilikuwa napiga story na Amini, tumepiga mambo mengi sana, bahati nzuri na amefunguka ya kutosha sana. Mimi naitwa Victor Madaha, Bianza kamera ilikopo Rizki bwana. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kazi zote ambazo tunashare pia kupitia hapo. Asante sana.